Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza ABIKubanga. Bwana, hii sio mara ya kwanza kama ninavyosemaga kwa ABIKubanga kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend huko mitandaoni. Ni kwamba hii ni kama mara ya tatu au ya nne hivi ABIKubanga amekuwa anazungumza kuhusiana na hivi vitu, na hii this time around ni kwamba ABIKubanga amezungumzia show ambayo imehappen hivi karibuni, na amezungumzia sana sana kwenye upande wa mahusiano ya ZUCHU na DIAMOND Platnumz, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU na DIAMOND bwana wanapitia changamoto nyingi katika mahusiano yao, na hivi karibuni kuna hili jambo ambalo limetokea ambalo ni kubwa kuliko mengine kadhaa yaliyopita. Maana tumeona kwamba ZUCHU bwana video za DIAMOND zimevuja zikiwa zinamuonyesha DIAMOND yuko na mchepuko, kitu ambacho obviously lazima kitakuwa kimemlenga ZUCHU moja kwa moja, na ZUCHU mwenyewe pia amejisikia vibaya, lakini amejitahidi ku maintain, hajaonyesha hivyo the way ambavyo alivyojisikia katika mitandao ya kijamii, yani ametulia tuli. Na hivi karibuni tumemwona akiwa yuko Bennett na DIAMOND Platnumz wakiwa wako pamoja katika show ya Jux. Hiyo ndo mara ya kitu ambacho kimekuja kuwa surprise watu wengi sana, ni kwamba baada ya zile video kuvuja tukadhania kwamba labda ZUCHU atakuwa na hali mbaya sana, labda atakuwa amegombana na DIAMOND, kwamba DIAMOND alikuwa na mchepuko wake na video zimevuja. Lakini kwa jinsi DIAMOND alivyosema kwamba hii issue ilishatokea miaka kadhaa nyuma na alishampanga ZUCHU akaelewa, akasameheana, wakaendelea na maisha yao, ni kwamba ni wazi kwamba DIAMOND alikuwa anazungumza ukweli kuhusiana na hilo kwamba ZUCHU tayari alisha solve naye hii situation ambayo imejitokeza huku mitandaoni hivi karibuni. Kwa hivyo basi, baada ya hayo yote kutokea ni kwamba ZUCHU ameonekana yuko Bennett na DIAMOND katika show ya Jux juzi jana kama sikosei, na show ilikuwa, yeah, of course ni siku ya jana, usiku wa kuamkia jana au vipi? So ilikuwa ni show kali tu, alionekana Jux, alikuwepo pale wakina Ommy Dimpoz na wasanii wengine kibao. DIAMOND pia na ZUCHU alikuwepo pale, Prissy mke wa Jux naye pia alikuwepo, na Jux alifanya show kali na DIAMOND naye pia alipata nafasi na yeye pia kupanda jukwani. Lakini wakati hajapanda jukwani, wakati Jux ana perform, DIAMOND alionekana ameingia pale na ZUCHU wakiwa very Bennett very close, kitu ambacho kikaibua mijadala mingi sana mitandaoni kwamba ZUCHU bwana bado yuko na DIAMOND kama kawaida. Umeona bwana? So ABIKubanga amekuja kuzungumzia tukio hilo, lakini pia vile vile kuna hizi audio ambazo zimevuja mtandaoni zikiwa zinamuonyesha akiwa anasikika Mama Khadija Kopa akiwa anamchamba Maimartha na anasema wazi kabisa iwapo kama Maimartha amepewa hizi habari kwamba Wasafi kule wakina Mama Dangote au Wasafi hawamtaki ZUCHU, waseme huyo ZUCHU ajitoe, yeye akamtoe pale mwanae Wasafi haraka, maana hata kama wakitaka pesa kiasi gani watalipwa, ili mradi tu huyo ZUCHU kama hawamtaki atoke. Umeona bwana, kwa sababu yeye Mama Khadija Kopa anadai kwamba ameshachoshwa na haya maneno ya kila siku huko mitandaoni kumsema mtoto wake, na hususan kuna hizi rumors ambazo zimesemekana kwamba ZUCHU bwana, inasemekana kwamba Mama Dangote amkubali pamoja na Esma, sababu ni kwamba ZUCHU labda hana tabia njema, anagombanisha watu, hawaheshimu akina Mama Dangote na mambo mengine kibao, vitu ambavyo vimemkera Mama Khadija Kopa akidai kwamba yeye mwanae amemlea vizuri, awe na heshima kwa wakubwa na wadogo. Inakuwaje kunakuwa na maneno kama hayo yanasambaa kumuhusu mwanae wakati yeye hajamlea hivyo? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huyu ABIKubanga, kabla sijakusikilizisha alichokizungumza kuhusiana na tukio la ZUCHU kuonekana na DIAMOND wakiwa pamoja katika show ya Jux, aliposti kwanza kuhusiana na hiyo issue ya utata au maneno ambayo ameyazungumza Mama Khadija Kopa kuhusiana na hii scenario ya ZUCHU. ABIKubanga ameweka posti ambayo inasomeka kwamba Khadija Kopa, tupo tayari kulipa ZUCHU atoke WCB kama hawamtaki. Alafu ABIKubanga hapa chini akaandika caption ikiwa inasomeka kwamba huwezi kumzungumzia mtoto wa star, tena star mwenyewe wa Kizimkazi, mbona maji mtayaita mma raundi hii. Kama anawapenda mwambieni awa follow back tuone kwamba mnampenda vipi mtu aliyewabloku na bado atawaburuza mpaka basi. Sasa nyinyi ndio ving'ang'a. Haya, huo ni ujumbe wa kwanza wa ABIKubanga. Kuishia hapo, akaja tena akaposti interview ya Maimartha akiwa anaelezea sababu ya ZUCHU kutokuwepo na maelewano mazuri na Mama Dangote. Umeona bwana? Lakini pia vile vile kuna posti nyingine hapa ya interview ya ZUCHU ambayo ABIKubanga ameiposti, ambapo akaandika hapa chini caption inayosomeka kwamba siombei muachane, lakini ikitokea mumeachana Tutakusapoti na tutajaa kwenye show zako. ABIKubanga ameandika hivyo. So baada ya hapo sasa akaja akazungumzia lile tukio ambalo lilitokea kule katika show ya Jux ambapo ZUCHU na DIAMOND walionekana kwa mara ya kwanza baada ya mizozo ambayo ilikuwa imetokea huko mitandaoni kuhusiana na video za DIAMOND na mchipuko wake kuvuja. So msikilize hapa ABIKubanga alichozungumza.
Yaani nchi toka imepata uhuru hajawahi kutokea king'ang'a wa mapenzi kama Zuhura. Na nyinyi jana ndio mmesababisha show ya mwenzenu imekosa watu na manuksi nuksi yenu hapa, eh? Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza huyu ABIKubanga kumuhusu ZUCHU. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kama kawaida. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Diamond Killer anasema kwamba wewe mtoto wa kiume bwana, unamwoneaje wivu mtoto wa kike? Unamuita king'ang'a, unataka uende ukang'ang'anie wewe au? Kuna mtu ameuliza kwa mfano bwana, bila kutaja WCB huwezi pata kiki. Huo ni umama. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mfano kwamba huyu jamaa ni mwanaume kweli? Kuna mtu ameuliza kwa sababu kwamba bwana Tanzania bwana vigwiju ni wengi sana yani. Kwa mtu hapa amekuja amecomment pia ameandika kwamba we jamaa hujahudhuria hata kikao kimoja. Umeoneaje, unamuoneaje wivu mtoto wa kike? Du, watoto wako wamepata baba mpumbavu sana. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana tafuta pesa mbwa wewe, acha kuwasemea wanaume wenzio, mwehu mkubwa. Kwa mtu amesema kwamba bwana kwani wewe ni mwanaume au upo upande wa pili? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana utakuja kupigwa kipara siku moja. Wewe kama una jina usimzungumzie DIAMOND, tafuta mambo mengine ya kuongelea, utakuja upigwe kipara, sa ushauri yako. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hivi kwa nini serikali isiwachukulie hatua watu ambao ni machoko kama hawa? Maana watu kama hawa bwana ndio wanaofanya nchi ionekane ina wanaume wa ajabu ajabu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, hiyo juhudi unayoifanya kwa kuwasemea wenzio, ungeitangaza biashara yako ungekuwa mbali sana. Laana sumanka wewe. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo amezipokea ABIKubanga baada ya kuposti hiyo video akiwa anamzungumzia bibie Zuhura. So at the end of the day, ukiwa na wewe pia kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Una kipi cha kuzungumza? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.